Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak
Oh.
And you have to produce them.
Sasa oh.
So unasema wewe nani alikuwa anakutuma? Wewe ni mtu wa kutumwa tumwa,
Tulikuwa tunatumwa squad tukiwa watu kadhaa.
mkiwa watu kadhaa.
Italingana hata tunaweza gawanishwa, yani tunaweza tumwa kikosi fulani and then hii side and then kuna kikosi ingine squad.
Mko na connection gani na maaskari haswa wale wenye walikuwa wanawatetea ile siku?
Connection ni mkubwa tu alikuwa anawatuma, hata sisi wenyewe tukashikwa kuna venye angetutoa. Si sisi tulikuwa na hiyo connection directly. Ni but in case tushikwe, yeye anaweza tutoa ndani, anaweza tutetea.
Hamukuwa na connection direct?
Haya, in case tukue kwa scandal anaweza tutumanishia, unaona? Kujaribu kutuprotect. Although saa zingine alikuwa anatu assume anatuacha. Kuna time tushaikula ngori wewe. Akiwa tu tukiwa tumetarajia yeye ndo although aliperform lakini alikuwa ametukalisha siku kama mbili ndani. After amejua kumekuwa rada chafu. Kuongea ukweli mkubwa hata si ati tumefurahianga.
Ule mzee yule askari mwingine mwenye ngoja nakuuliza, ule askari mwingine kijana yake ako kwa hiyo hiyo gang yenyu?
Wanatutumianga. Askari hapana.
Hmm?
Hapana, askari si askari mwenye huyu ka huyu ofisa kwanza hawezi kuwa kijana yake ako gang yetu. Yeye hata si ameshikwa ako kwa probation ya huyu mkubwa wetu. Aitwa aje?
Sio huyo nakuuliza, wale walikuwa wanawatetea wawili siku yenye mlituibia simu.
Uliwapea pesa ngapi?
Hao walikuwa walideal, walilipwa directly na Gaddafi na kumkubwa.
Ha?
Pesa hatuwezi enda tukiuliza, hata sisi tunaweza nyongo tukauliza, hatufai. Sisi ni underdog kidogo, lakini referee juu hatuwezi kosa kujua.
Na
Huyu mkubwa hataki kuongea.
wewe ukiona hivyo vile hiyo maisha yenye umekuwa ukikaa hapo ni maisha ambaye umekuwa ukitamani tangu utotoni,
Hapana, ni venye ngumu kutoka.
ha?
Ni venye ngumu kutoka.
Ni ngumu kutoka. Nini inafanya ikuwe ngumu?
Juu kutoka utaanza kutafutwa
Na nani?
na nini na Mkadafi na mkubwa, yani atakutumania, anaona ukitoka ni kama utaanza kuambiana siri za huko, si unajua pia kila place kuna siri zake. Sasa ukitoka pia ni kaa kusign death warrant.
Sasa siri ni kama gani? Siri ni kama gani?
Kuna mingi huko, haufai huko
Siri ni kama gani? Wacha kula mdomo, ongea.
kama kutoboa hizo siku kazi zenye tunaendanga haufai. Inafaa kitu ikiisha imeisha, hata ukashikwa hufai kutoboa kitu yoyote huko ndani, ukatoboa unaondolewa.
Haya, nikuulize, simu zetu ziko wapi?
Simu ziliuzwa.
Hmm?
Simu kuna iPhone iko na
Hizo iPhone, hiyo iPhone tunataka he?
iko na Gaddafi. Hiyo iko na mkubwa.
Iko na? Simu ingine?
Sio Samsung. Sa alisema yeye sana sana alikuwa hana haja na ile iPhone.
Okay. Na kiviatu mlipeleka wapi?
Viatu hizo sasa si ndio tuliachiwa.
Haya, Charles ako wapi?
Sir Charles ameshikwa
Na nani?
na Bro Gaddafi juu ya Bro Gaddafi amemshika, anamtocha.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini alimshika?
Anamtocha, anajilipishia juu ya Bravo. Si mnajua pia nyinyi mnajua pia mimi venye nimefanya Bravo, anajilipishia.
Juu ana? Bravo amefanya nini?
Si mnajua tu venye mlifanya Bravo. Hadi mkikaa, yani Hiyo yote ni kama payback, ni vile si tumeumia in the process.
Payback. So nani analipisha?
Gaddafi. Sasa venye mlifanyanga na ni mtu wake wa hapa.
So wewe ndio nikuulize. Bravo anaingiliana waje na mambo na Charles na Ibrahim na nani na Ibrahim na huyo Gaddafi?
Bravo ndo mtu wa Kada.
Hmm?
Bravo ndo mtu wa Gaddafi.
Alafu
Sasa mkashikanga Bravo wake. Alishikwa na nani? Afisa cha Merada. So venye Afisa Charles ndo alikaa akabamba Bravo, payback akijilipisha lazima angebamba nani? Ndio afisa mwenye alitesa ndugu ya.
so ni Officer Charles alishika Bravo.
Sasa lazima angefanya payback. Niyo payback nikaa lazima angeshika huyo Officer Charles. Sasa hadi anamtocha by the way. Hayuko pazuri.
Anafanyiwa nini?
Kitu ya kwanza hata sijui kaa kuna mila anapewa. Sidhani.
Kama?
Sidhani kuna mila anapewa. Kwanza chakula. Not unless ile tu food dog ile kidogo. And then conditions zenye amewekwa si ati ameketi place. Ni kaa base iko na waba hivi. Amesubmisiwa hapo ndani, amewekwa akayange hapo ndani. Conditions zake si poa vile. Na at least anatoleangwa kidogo, hakosangi dakika 30 za kuona jua kidogo, anarudishwa ndani. Na
Anaona jua kidogo anarudishwa ndani. How about Ibrahim?
Ibrahim, the weird hatuja mi Ibrahim health yake. Ibrahim alimadwa. Ibrahim aliondolewa.
Ibrahim gani aliondolewa? Alimadwa na nani?
Lazima mmoja angeondolewa mwingine abaki akitochariwa. Alimadwa na boss.
Nani huyo nani ako wapi? Huyo Gaddafi.
Officer Charles sasa hideout yake. Lakini ubaya wa Gaddafi ni mtu slippery, anatembea atembeanga, unaweza shtukia kama mara ya mwisho nilisikia ako Kilifi. Ni mtu anatembeanga sana, hakuangi na location moja, hana chill spot.
Anatembea akitafuta nini? Na anatembea na kina nani?
Anatembea juu yeye mwenyewe kulingana na zile vitu anafanyanga, si unaona obviously si mtu anafaa kuwa allocated place moja, kutrackiwa ni rahisi. So anakuanga slippery. The last time information yake ilitufikia ilikuwa na huko Kilifi. Sikumbuki ni Kilifi base gani specifically, but huko ndo mara ya mwisho tuliambiwa ako.
Sasa wewe na hao majamaa wengine wenye mlikuwa mnafanya na wao kazi, nani alikuwa kiongozi wenyu?
Ndo nilikuwa nafaa kuwa na watuma kwa crew yetu.
Wewe. Okay. So mbona mulihamia mahali watu wako? Siku hizi mnakaa mahali kuna watu. Secret ni gani? Kwa nini mnakaa na watu, mnakaa kwa plots zenye watu wanaishi? Mlitoka kwa kichaka?
Sasa wacha kukaa hadi kwa watu. Hao watu ndo tunapata hadi unaona ID zao ndo tunatumia hadi kuchukua lines zenye tutakuwa tunatumia ndo msiweze kututrack. And then ukiwa umekaa kwa watu ndo unapeanga information. Hii kukaa kwa kichaka ni rahisi sana. Unaona vile technology imekaa mkubwa, drone ni rahisi itumwe na itutoe huko. But kwa wasee unasikianga information vizuri sana. At least nasikianga kafununu unaweza kukaa rada. Si hadi ukaa kwa kichaka by the way, ndo ile kitu risky sana. Kuna vitu kulingana na venye kuko, tulikaa mkuona ni rahisi sana kuchukuliwa huko. Unakujiangwa tu one time unabamba ukaa.
So ID za watu wenye mmeshika ndio mnachukua ID zao ama?
So ni strategy. Hata yeye ni idle, unaweza yokota tu chini utumie tu kuregister line yako. Bora at least wewe Hakuna mahali umeingiana kwa system za tuseme za serikali, yani bora unang'ang'ana kukaa untraceable. Hizo huto ni tu skills tu tulikuwa tunang'ang'ana kufunza huko ndo tuweze kusurvive huku nje.
Na huyu jamaa umewahi muona before?
Nani?
Huyo.
Eh.
Ha? Gaddafi anaulizana nini na yeye?
Niko na moto na yeye, hata yeye ndo iPhone yake ako na moto sana na huyu, hata yeye ndo iPhone yake ameiweka huko, amebaki nayo yeye.
Ha? So wewe unasikia hiyo moto ni nini? Unasikia akiulizana nini na yeye?
Niko na moto juu ya hiyo ngori yenye nimekushia Bravo. Nakumbuka ile ngori yenye tulikuwa tunaongelea tu saa ya huyu Bravo. Sasa Bravo ni kama mlikuwa mmemtesa. Sijui Bravo, Bravo ni mtu wa Gaddafi. Sasa yeye akifanya che anafanya ni payback. Na hadi alisema jina personal ni personal, unaona? Hadi akitutuma. Anatuma nawaambia nimewatuma na mjue this time round nikiwatuma hiki tunawatuma ni personal. And then namuivisha mishoni. Make sure tenje imemok. Make sure tenje imetufiki.
Huyo bro Gaddafi nilipata umemsave kwa simu yako. Bro Gaddafi ni brother ya Gaddafi ama ni nani?
Bro Gaddafi ndo kinara. Huyo ndo ako Kilifi.
Eh?
Huyo ndo kinara. Huyo ndo ako mara ya mwisho. Information yenye alitupea.
Mbona unaongea uongo kijana? Mbona unaongea uongo?
Mi
Unajua tunakuongelesha hivyo polepole ndio tuongee sisi nini, utuambie ile kitu tunataka. Kama unataka tutumie fujo pia hiyo tunajua. Mbona unatuambia uongo?
Mkubwa, nikuulize.
Mbona unatuambia uongo?
Ni wapi mkubwa, sinakwambia venye kuko. Eh? Labda uniambie kuna mahali ulisikia fununu ingine na huko. Na unajua watu bado wanaongeanga vitu saa wewe unaenda
Huyu bro Gaddafi ni nani? Mbona ulimsave bro Gaddafi? Ni brother yako Gaddafi, ni brother, kuna vile uko related na Gaddafi? Eh? Ha?
Eh.
Wewe Umekuwa related aje?
Eh. Bradhangu.
Ha?
Bradhangu.
Sijakuelewa vizuri. Brother yako real brother, blood brother ama ni cousin? Wewe sina kuongelesha.
Eh, Gaddafi ndugu yangu.
Mmezaliwa na yeye?
Kuna venye anaropoka ropoka kitu hata haieleweki.
Ha?
Kwani umekupewa nini jela?
Ni brother yako umezaliwa na yeye?
Eh, niko njaa. Aki mkubwa, unajua nikuelezee kitu moja. Naona ile information unajaribu kufikia saa hii. Sasa inaweza nitoa hadi uhai sijui. Yaani
Wewe lala hapo chini.
saa hii
Chukua hizi vitu zako hizi. Hebu lala hapo chini. Scroll ukinifuata. Scroll ukinifuata. Scroll ukinifuata ukiwa umelala hivyo. Roll. Twende. Haya, rudi. Ehe, tuende na huku. Haya. Kiwa hapo. Sini atoka hapo. Twende. Twende, tuendelee. Hapo.
Hapo kwa maji.
Tuendelee, tuendelee. Unaenda hivyo ukirudi hivyo hapa. Haya, rudi. Rudi.
Nataka ufanye hiyo maji hivi na mkono. Ongeza, ongeza speed. Smile. Fanya hivyo kismile. Nataka usmile, wacha kukunja uso. Smile. Nataka kuona meno. Wewe ongeza, ongeza nini? Hivyo. Ongeza meno, ongeza, ongeza, ongeza. Wewe piga hiyo maji na nini? Piga hiyo maji na nguvu. Buda. Hebu stop. Unasikia vile nasema? Piga hiyo maji na nguvu ukismile. Meno ikitoka nje. Uko ready kutuambia ukweli? We endelea. Una stop kwa nini? Buda. Uko ready kutuambia ukweli?
Niko ready.
Hiyo maji sioni kama unafanya vile nataka. Smile. Sioni meno nje. Tap tap hiyo maji chap chap. Ongeza speed. Nataka hiyo maji splash mpaka hapa kwenye niko. Ongeza speed. Hivyo. Sasa. Hebu tuambie Gaddafi ni nani? Wewe endelea, unasema stop kwa nini? Splash hiyo maji, piga hiyo maji. Smile. Smile na hiyo maji.
Gaddafi ni nani?
Gaddafi ni nani?
Gaddafi ni mkubwa wetu.
Gaddafi ni nani?
Eh?
Bazenga utaongea, Gaddafi ni nani? Ameacha kukua brother yako, sasa ni mkubwa wenu, si ndio?
Haya, lala hapo. Nataka ulale hapo hivyo. Lala hivi. Rudi hivi. Lala hivyo. Gaddafi ni nani? Weka kichwa chako chini. Lala hivyo. Unatoa kibiriti. Hiyo nini unatoa?
Mkubwa alikuwa na simu jela.
Hiyo nini umetoa?
Si ni simu?
Hiyo simu ulipata aje?
Nani alikupea hii simu?
Wewe buda, hiyo simu ulitoa wapi?
Si unaona sasa usaliti iko gerezani.
Simu ulitoa wapi? Naendelea kukasirika sasa. Simu ulitoa wapi?
Simu ulipewa na nani?
Ha?
Yeah?
Nilitoa tu nikaitiwa huko.
Nani alikupea? Eh?
Tumamishiwa.
Unaona gerezani watu wanapewa simu? Eh?
Simu ulipewa na nani?
Nilitumamishiwa huko. Niletewa.
Mkubwa, kwani kunaenda aje?
Ndio nini ifanyike? Eh?
Unajionea?
Unaona?
Eh?
Imekuwa inanipea updates.
Updates. Kutoka wapi? Updates kutoka kwa nani?
Director, hebu niwekee anti-direct code hapa.
Updates kutoka kwa nani? Buda.
Kwani akitupea
Songa hapo kwa maji wewe, cha ujinga. Mkubwa, simu ametoa wapi?
Hebu weka mikono hivi. Hebu pinduka hivi. Rudisha nyuma kidogo.
Mkono.
Eh. Weka zikiwa hivi. Zikiwa pamoja, weka mkono hivi. Toa hii. Isilale kwa maji. Kuja juu. Nimekwambia ukuje juu hivi. Kuja juu. Nataka ukae hivyo.
Simu ulitoa mpaka uniambie, usipige magoti, usijaribu kupiga magoti. Simu ulikuwa umepewa simu na nani?
Simu nimesimamishiwa.
Eh?
Simu nimesimamishiwa huko.
Ni ufanyie, unapiga magoti, si ndio?
Hiki niko njaa mkubwa.
Inua hii juu. Kaa hapo. Simu ulikuwa umepewa na nani? Ukweli yako ndio itakuokoa hapa sasa.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak